Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch pamoja na Team Zari,
Yep. Team Zari na Tanasha Donna Oketch. Inabidi hiyo Team Zari hawa kina Tanasha wazoee tu kwamba nao pia wanawapa upepo watu fulani waweze wanawapush
kwamba sisi ni maarufu mpaka tunaanza kulisha watu fulani indirect.
watu wengine ya, kwa hiyo kuna watu ambao wanatutegemea sisi, kwa hiyo wasipotuongelea sisi hawatoboi. Kwa hiyo ndio kwa wazoee tu hali kama hiyo.
Wasiwa tunalio sometimes wasiwa na mind, au sio?
Wasimind kwa sababu ukiona mtu kiasi anakuongelea wewe ni kitu fulani special, kwa hiyo anaweza kuongelea kwa mabaya, wewe ndio kwa tu chukulia tu ni kawaida, ni sehemu tu ya maisha mwanadamu waga wapo hivyo.
Jua wewe ni content.
Kwa hiyo asijisikie vibaya Tanasha wala kina Hamisa ambao kina Wema Sepetu ambao wanazungumziwa kila siku, uchukue tu ni sehemu tu ya maisha afu yanapita hayo.
Kweli. So hapa naona Team Zari bwana wameamua kumgusia Tanasha baada ya kuona hali ya yule
Okay. Yep.
shipu lake kidogo halieleweki. Mara bwana wameweza hali ya bwana wameweza kumnasa bwana ne shepu inaonekana zero, au sio?
Yep.
Kwa hiyo bwana wameamua pia kwenda kwa Tanasha na wenyewe pia wameweza kuchukua picha ambayo kipindi kile yuko na Diamond Platnumz. Alikuwa amevaa nguo yake fulani hivi, lakini hii nguo ukiangalia kwa umakini usipokuwa na uwezo kubwa kukuonesha inakuwa ni kazi, kukuonesha inakuwa ni kazi.
Unaharibikia.
Yaani sio kwamba Tanasha hana ni pasi, lakini anaro, lakini nguo
Yeah. Lakini ni dogo. Nguo alikuwa amevaa haiendani.
haiendani, yani imekuficha.
Kwa mazingira yale inakupoteza kabisa.
Si sasa na masketi ya shule yale.
Yeah, mtoto kuna watoto wa shule ni hatari. Unasema mtoto vipi haka? Mbona kadogo lakini kakiwa kamevaa nguo za nyumbani. Unajua kuna kipindi ambacho unakosa unakutana naye mtoto sasa kavaa. Unajua kuna wanafunzi wengine mpaka unamaliza form 4, unasoma kuanzia form 1 mpaka unamaliza form 4. Huwa unamuona mtoto na nguo za shule lakini siku kibahatisha kamuona na nguo za nyumbani. So, ndo wewe? Mtoto ndo wewe. Mtoto kabadilika. Kwa hiyo nguo za shule mara nyingi zinakuwa ni kubwa nini, unajua yatakiwa onyeshe maungo yako nini ulivyo. Kwa hiyo Tanasha Team Zari wenyewe naamini kwamba alikuwa ni flat, alikuwa hana kitu chochote. Ikafikia hatua akasema kama mimi siwezi kuendelea kubaki hivi.
Lakini kwa sasa hivi wakaonesha after.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni before, lakini after sasa sijui after nini.
After surgery, after kuongeza shape, after kuwa anavaa kigodoro sijui wenyewe anavyofikiria, mtoto akawa akatengenezwa.
Kiuno kimekuwa ni nyigo,
Unakuta hii picha alikuwa anakaa hii picha ya Mondi anaiangalia mwaka hapo nilijichoresha kabisa yani, Yani inamuuma kabisa sio kama da, ila one day yes, ipo siku nitatengeneza mambo yangu atakapoa.
inamuuma roho,
Kwa hiyo akabidi ajitengeneze, shape likaonekana. Kwa hiyo Mondi hapo alikuwa anashika hivi anamshika huku nyuma, lakini utengano haupo, mgongo na uoo.
yaani kwamba mkono ulikuwa unaserereka tu chini.
Ulikuwa unaenda kwamba yani ule utengano kutenganisha ni mgongo na hili na hiki ni shape la mwanamama halikuwepo. Lakini hiyo picha ukiangalia picha ya after, kiuno kimekatika kabisa, kiuno kaonekana ni kadogo, halafu mzigo umemwagikia. Kwa Diamond kama angekuwa anashika basi angekuwa anashika sehemu sahihi, sehemu ya ukweli.
Sasa Zari Nation hapa akaja akasema hii ni throwback, anasema man J Mrs. Omah Lay.
Mama, okay, kwa sasa hivi maana kipindi hicho ni alikuwa ni Mama NJ sasa. Kipindi unamuona hiyo picha ambayo ni before. Kwa sasa hivi shape hiyo anamilikiwa na Omah Lay. Omah Lay kama Omah Lay ndo anamiliki mzigo, maisha ni burudani kabisa. Omah Lay anakula sehemu, anachukua mtoto ambaye kashajitengeneza vizuri.
Anakula Waswahili wanasema anakula sehemu sahihi.
Lakini sasa Omah Lay mwenyewe anakuwa anasema kwamba yani huyu kweli mbona kipindi kwa Mondi hakuwa hivi? Au kwa sababu tu ni utandawazi, siku hizi hata mwanamke akifanya surgery huoni kesi.
Kwa maana yake sasa hivi afu asemi mfasa nimenenepa tu.
Ameongezeka sio nini. Lakini wazungu kama Kimani anasema kwamba wazungu wako proud. Wako proud kufanya surgery. Anasema kwamba hivyo Watanzania wanashangaa sana. Yaani mtu akitaka kufanya tu surgery inakuwa ni story kubwa sana, wakati wazungu wenyewe wako proud. Ndio kwa namwambia Wema Sepetu kwamba Wema Sepetu alisingizia kwamba mimi bana nimetumia dawa si nini nini, na akashindwa kuongea ukweli kwamba nilifanya surgery, unajua zile. Lakini akasingizia nimetumia dawa, Wakenya wakaja kumuumbua, wakadai wanamdai pesa zao ambazo walimgharamikia kumfanyia surgery hizo. Kwa hiyo hakuwa proud.
Hivi alifikia wapi?
Ishapotezewa ile. Unakuta atakaenda hata kwa mganga kwa hospital akamwambia jamani mganga, kuna watu wanataka kunisakama, kwa hiyo inabidi wapotezee kabisa ni wasinifikirie.
Sometimes pia unacheza na dawa eti kuua makesi haya,
Kwa sababu watu walikuwa wamemwakia kabisa, tunataka pesa yetu tulipe, si ni nini au la sivyo tutangazie.
lakini ghafla wakakataa.
Mpaka sasa hivi tunako kimya, hawaongei chochote tena. Michongo tu hapa na hapa mjini tuna solve mambo. Kuna wataalamu wa kupotezea kesi na kwamba bana mimi na kesi na hii na hii, sasa tunaifanyaje mzee?
Kwa unapokuwa star, kumbe lazima uwe full package.
Huo kila kitu yani umekamilika yani.
Kuna fundi mitambo wa kutosha.
Kwamba akitokea umeniletea nzengwe mimi na kuhamishia mgogoro na mia hivi. Upepo na kumehama kutoka kwangu. Kwa hiyo ndio wanavyoishi hawana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba du, mbona hii ni hatari. Kwa sababu kwamba jamani, mimi sina nguvu za kucheka. Kwa sababu kwamba a clear indication kwamba huyu mtu yupo kwa ajili ya social media.
Kwamba Tanasha Donna Oketch ipo kwa ajili ya kufurahisha wana.
Kwamba ni clear indication kwamba yupo maisha yake ni kwa sababu ya social media. Kwa sababu awali alikuwa hana kabisa tarajio la kwenda kufanya surgery, lakini kwa sasa hivi ameenda kufanya surgery baada ya social media kuwa imemsema sana.
Anawategemea. Sawa sawa. Wanamuongea sana. Kwa kuona kwamba kwa nini nisifanye kitu? Kwa nini nisitengeneze mwili wangu ukakaa poa kama watu wengine?
Kwa nini endelee kuteseka?
Kwa nini niendelee kuongelewa kwamba sasa sina shape wakati naweza? Sio yeye peke yake, unajua siku hizi ni wengi sana. Unajua mpaka kuna wengine tunaishi nao mtaani huku, sio mastaa lakini amesha ni mjanja mjanja. Unajua kuna watu ambao ni wajanja wajanja mtaani kuliko hata mastaa wetu ambao tunaongelea. Mtu tunakuta anajua detail nyingi. Akasema nikipata hela mimi na kufanya surgery hivi na hivi na hivi. Huyu ambaye sio superstar, hata watu atengeneze shape yule mtaani, yule pale mtaa wake wamkubali kwamba huyu ana shape, kwa sababu unajua ukikutana naye mdada ambaye ni wa kawaida kabisa, huwezi kumfikiria kama kafanya surgery, kumbe kafanya naye. Kwa hiyo sio mastaa tu. Kuna watu ambao ni wajanja wajanja, wanafuatilia mambo, wanajua pesa ipo.
Pesa ya kula ipo.
Kwa sababu kama kufanya surgery shilingi ngapi, anaulizia bei nini nini, wapi unaweza kufanya Nigeria, wapi au Kenya, anafanya utaratibu, anaenda kufanya. Kwa sisi ukimuona kafanya surgery unaona huyu, yani ana shape yake, unasema kama mtoto kabarikiwa, kumbe ni surgery naye pia.
Da, hiyo ni hatari sana. Huyu mwingine sasa kwamba anasema lakini nyie wote mnataka kuonekana kama yeye. Kwa sababu kwamba yeye mwenyewe anajikataa, sisi ndo tunakubali kuonekana kama yeye.
Nyie wote mnataka kuonekana kama yeye.
Huyu hapa sasa kwamba mnamsema lakini nyie wote mnataka kuonekana kama yeye.
Okay, sawa sawa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba yeye mwenyewe anajikataa. Anasema nani atakubali kuonekana kama yeye?
Kwa maana yani manake kwenye shape mnataka kuonekana wenye shape kama alionao kwa sasa hivi. Mnataka kuonekana muwe kama Tanasha Donna Oketch mwenye shape ya sasa hivi.
Kwa sababu kwamba ndo raha ya Instagram, unaweza kuwa unavyotaka.
Kama ni Insta sio dunia.
Anasema Instagram kwamba picha na zenyewe unaweza ukazichonga tu.
Instagram. Unaweza kutengeneza ukawa unavyo, ukaamua mimi nataka niwe na shape hili fresh. Ukatengeneza. Yote inawezekana. Kikubwa kuwa makini sana, sio uwe unajificha pia, usio unatembea tembea. Tukija kukuona live mtaani na shape yako uliforce,
Inakuwa ni shida.